Mambo vipi mtazamaji wetu wa FGA TV, karibu sana katika kipindi chako namba moja Tanzania, kipindi cha Sport Question, kipindi ambacho kinaenda kukupatia majibu ya maswali ambayo wewe mwenyewe mshabiki mtazamaji wetu ulikuwa unatamani kujua. Na leo hii nipo na Neema Kayugwa, mchambuzi wetu ambaye ataenda kuokota vikaratasi na ndani ya vikaratasi tutapata kujua kuna maswali gani. Anayo maswali, sio mimi Mushi niliyoandika ama sio FGA TV iliyoandika, ni wewe mwenyewe shabiki ndio umetutumia. Na leo hii Neema ataenda kutuchambulia ama ataenda kutuokotea kikaratasi kimoja baada ya kimoja. Mimi nikukaribishe tu tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa Sport Question. Karibu sana. Okay, mtazamaji wetu wa FGA TV, nadhani tumerejea na mtu ambaye tulikuwa tunamsubiria ama yule daktari wetu wa kututatulia yale maswali yetu, nadhani ameshaingia ndani ya studio za FGA TV. Bila kuchelewa, Neema, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Kama kawa, uzima upo?
Upo?
Bila kuchelewa Neema Kayugwa, kuna watazamaji wetu ama wafuatiliaji wetu wa kipindi cha Sport Question leo hii wameendelea kutupa maswali na wewe ni kama jibu.
Mm.
Bila kuchelewa, unaona hapo kuna mzigo ambao unakusubiria.
Nauona.
Kwa hiyo bila kuchelewa, hem twende mbo kwa karatasi ili mtazamaji wetu wa FGA TV naye apate kujua, je, swali lake limeulizwa?
Mm.
Naam.
Hii kama nani hivi unachagua tunafanya ile ya kupanga makundi.
Uwanja ni wako. Draw fulani hivi inafanyika. Sahihi, sahihi mwana, sahihi.
Ah,
Una uhakika nacho?
twende.
Okay, mtazamaji wetu wa FGA TV, mimi sijampa, mimi sijamchagulia, kaokota mwenyewe na ni lazima atupatie jibu. Na kifungua kikaratasi ambacho kina swali humu ndani. Mtazamaji wetu wa FGA TV, kwa mbali nadhani unaweza ukaona kikaratasi kimeandikwa swali, na leo hii naenda kumuuliza Neema Kayugwa, na swali letu linauliza hivi: Neema, sio mimi, haya ni maoni ya mashabiki. Anauliza mpaka sasa sajili gani bora Simba wamefanya?
Kwa upande wa klabu ya Simba mpaka sasa ni sajili ya Jonathan Sowah. Kwa nini yeye? Wamesajiliwa wachezaji wengi wazuri, lakini kwa hii ya Jonathan Sowah imeonekana na inaonekana kuwa bora kwa sababu vipindi vya yani tuseme Simba wamekuwa wanasumbuliwa sana kwenye eneo la ushambuliaji, na ukitaka ujue hilo angalia msimu uliopita pia mchezaji au mfungaji bora ambaye ametoka kwenye ligi yetu na ametoka kwenye klabu ya Simba ni kiungo mshambuliaji, sio mshambuliaji halisia Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo unaona tayari eneo la ushambuliaji kwa upande wa Simba bado limekuwa likidolola na limekuwa likiendelea kuonekana ni lina udhaifu kiasi fulani. Wamesajiliwa mastriker wengi, wamesajiliwa watu wengi ambao kwenye eneo lile washambuliaji wengi, lakini wameonekana hawako bora kwa sababu hawajadeliver kile kitu ambacho Simba walikuwa wanakitarajia. Msimu uliopita kuna Ateba, kuna Mukwala pale mbele. Kwa hiyo unaona tayari wale bado hawajafika hata nusu ya yale magoli ambayo Jean Charles Ahoua au kuna amini Ateba kidogo angalau naye nani I mean Mukwala pia naye kaenda, lakini bado hawajadeliver kile ambacho tulikuwa tunakihitaji ama watu walikuwa wanakihitaji kwamba wafikie sehemu fulani.
Okay, unazungumziaje uwezo wa Lassane Kante?
Kwa Lassane Kante, kwa tusubiri ligi ianze, kwa sababu ligi ambayo ametoka kule lakini na ligi yetu ni vitu viwili tofauti. Lakini timu ambazo wamekutana nazo kule pengine zina ushindani kuliko hata timu ambazo za kwetu huku sisi. Lakini pia aina ya viwanja pia naweza nikasema ni sababu pia hizi miundombinu, lakini pressure ya timu. Ukute timu aliyotoka ilikuwa haina pressure hiyo ya kumsukuma mchezaji kufanya vizuri. Amekuja ndani ya klabu ya Simba, moja ya vilabu vikubwa kwa hapa Tanzania, lakini kwa bara la Afrika ni klabu ya Simba ambayo ina pressure kubwa ya mashabiki. Mashabiki wanahitaji kufanya kitu, kwa hiyo anahitaji kufanya vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo tusubiri ligi ianze, tutajua ubora wa Kante, lakini hata pia ubora wa Jonathan Sowah ambaye pia ni mmoja wa washambuliaji wazuri, wamemaliza na magoli zaidi ya 10.
Okay. Okay.
Kwa hiyo naona tayari Simba kwenye eneo hilo na sajili hiyo, mimi naona kwangu mimi ndio usajili bora waliofanya Simba kwa msimu mpaka kufikia sasa.
Okay. Okay. Kwa kumalizia, unazungumzaje pia uwezo wa Mohamed Bajaber kwa sababu anaimbwa sana, inaonekana kama ni mtu ambaye atakuja kuleta mapinduzi. Kwa haraka haraka, Neema.
Kwake yeye kwa akiwa na Polisi Kenya ya Kenya ile ni mmoja ya wachezaji ambao wamefanya makubwa kwenye klabu yake, amesaidia timu yake kubeba ubingwa wa Kenya, lakini amekuwa ni muhimili mzuri wa kutengeneza nafasi, lakini pia wa kufunga. Kwa hiyo unaona tayari wamepata tiba ya watu ambao wameondoka kwenye eneo lake, lakini pia ni mchezaji ambaye ni Ana kasi pia. Nimejaribu kuangalia kwenye baadhi ya mechi zake akiwa na Police Kenya, unaona tayari ni moja ya wachezaji ambao Simba kweli wamewasajili wakiwa na matumaini. Kitu ambacho kinawapa wasiwasi watu ni majeraha ambayo anakumbana nayo, lakini ni kitu cha kukaa na madaktari na timu nzima ya matibabu ya Simba kuangalia ni namna gani ya kumuimarisha zaidi pamoja na kocha wa fitness, ilo wakae nayo waliangalie. Ni moja ya wachezaji wazuri kwa sababu alikotoka sio kwamba katoka kwenye timu mbaya, katoka kwenye timu ambayo ilikuwa na ushindani na ameisaidia timu yake kubeba ubingwa.
Okay. Nadhani mtazamaji wetu wa FGA TV, nadhani mtazamaji wetu ambaye uliuliza swali, nadhani Neema amekupatia majibu ambayo we mwenyewe hapo ulipo moyo wako umefurahi. Neema, okota tena mzigo mwingine.
Wacha leo mmejua kunikamata.
Usijichagulie, usijichagulie.
Ni kweli.
Okay. Mtazamaji wetu wa FGA TV, Neema akaokota kikaratasi kingine na mimi naenda kumsomea swali. Mtazamaji wetu wa FGA TV, nadhani kwa mbali utaona swali limeandikwa vipi, lakini kwa ambaye hajaona namsomea. Swali linauliza hivi: kocha bora wa msimu huu ni nani kwako wewe Neema Kayugu?
Kwa kocha bora kwa msimu huu ambao umemalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids. Kwa nini yeye? Wapo wengi makocha wengi ambao wamefanya vizuri kwenye vilabu vyao. Tunawaongelea wakina Mecky Maxime akiwa na Dodoma Jiji, tunaongelea wakina Mizilo, lakini tunaongelea makocha ambao walikuwa na Yanga, Miloud Hamdi. Yaani makocha wengi wamefanya vizuri kwenye vilabu vyao, lakini kwa nini kocha Fadlu ni moja ya makocha ambao wamekuja kuibadilisha Simba kinamna yake na hana muda mrefu na Simba? Ni msimu mmoja ameikabidhiwa timu, ni huo huo msimu ambaye ameifanikisha Simba kurudi nafasi yake ya pili ambayo alikuwa ameipoteza msimu ulio wa mwaka juzi aliyoichukua Azam. Lakini ni kocha ambaye amekuja kubadilisha uchezaji wa wachezaji wengi, wengi wamepata nafasi, wameonyesha viwango vyao. Lakini pia ni kocha ambaye pia kwa upande wa ndani pia ameisaidia Simba ku maintain ile nafasi ama kuwekewa kwenye ile standard ya kupigania ubingwa. Msimu wa mwaka juzi Simba walishindwa kupigania ubingwa wala kutetea nafasi ya pili, ni kutokana na kuto kuwepo na yule msimamizi mzuri wa timu yao ambaye ni kocha. Msimu uliopita amekuja Fadlu, ameonyesha uwezo huo. Ametokea akiwa ni kocha msaidizi kwenye timu zingine, lakini baada ya kuja kwenye klabu ya Simba ameonyesha ubora mkubwa na kuaminiwa kuwa kocha mkuu. Ndio maana nasema ni kocha bora wa msimu. Kwenye upande wa kimataifa pia ameisaidia Simba msimu wa mwaka jana kwenye ligi ya kwenye mashindano ya Kafu, kafika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo tayari unaona ni moja ya makocha ambaye amekuja kufanya mapinduzi makubwa, lakini tumeona kuibua vipaji. Chasambi alikuwa hapati nafasi, lakini ameonekana kuwa na ubora, lakini unaongelewa kina Zimbo pamoja na Shomari Kapombe pia nao wameendelea kuonesha ule uimara wake kipindi wapo na klabu ya Simba, lakini wameendelea kuonesha uhitaji mkubwa. Lakini pia hapo kwa kocha Fadlu pia ni moja ya makocha ambao ni wanasikiliza sana wachezaji. Umeona kwenye game mbalimbali pale mchezaji akiwa anakosea anamuelekeza. Kwao amekuja kubadilisha kitu na ameleta matumaini ya wanasimba wengi ama watu wa soka kwamba Simba ina uwezo wa kurudi na kupigania ubingwa au kushindana zaidi kwenye mashindano ya CAF.
Okay, sasa kwa kumalizia unamwambia nini shabiki ambaye ameuliza swali lake hapa kwamba ni kocha yupi bora msimu huu? Wewe umesema Fadlu. Kwa hiyo Fadlu ana kipi cha kufanya zaidi msimu ujao wa 25 26?
Kocha Fadlu Davids wa klabu ya Simba ana vingi vya kufanya. Kwanza ni kurudisha ule ushindani wa Simba haswa ambao tulikuwa tunauona, lakini kuipa Simba ubingwa pia ni kitu ambacho anatakiwa kifanye kwa msimu huu. Na 90% za sajili ambazo zimefanyika, naweza kusema hata sajili 100% ni kocha Fadlu amehusika, kwa maana kuhitaji wale wachezaji. Juzi tu hapa sekeseke la Miraji Hassan pamoja na Anthony Mlingo wa Namungo, yeye alimkataa yule wa Coastal Union akamtaka Namungo. Ina maana tayari kocha amepewa mizigo yote ama mikoba yote Kufanya sajili, kwa maana msimu unaokuja tatizo lolote ambalo litatokea kwa Simba kuangusha alama ama kukosa ubingwa wa vikombe vyovyote, tunaanzia kwenye ngao ya jamii ambayo inaanza mwezi wa 9 tarehe 11, lakini tunaongelea ligi ambayo inaanza tarehe 16 na tunaongelea FA ambayo inatarajiwa kuanza pia msimu huu, hata kwenye ligi ya mabingwa. Anahitaji Fadlu afike sehemu ya mbali zaidi ili kuaminisha kwamba mmenipa mikoba yote, mmenipa mzigo wa kusajili wachezaji wote, basi mniamini hata katika kufanya maamuzi. Anachotakiwa ni kuwapa Simba vitu ambavyo vitawafurahisha mashabiki pamoja na viongozi, na si vingine ni ubingwa pia na kufika mbali kwenye michuano ya CAF.
Mtazamaji wa FGA TV, nadhani Neema Kayugwa kashajimaliza. Nadhani umeshaelewa. Yule ambaye ameuliza swali nadhani ameshapata majibu, na ambaye pia hajasikia swali lake likiulizwa nimwambie tu usife moyo, endelea kufuatilia FGA TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii WhatsApp, TikTok, Instagram, kote huko tunapatikana kwa jina la FGA TV. Tufuatilie, uliza swali na swali lako litajibiwa ndani ya Sport Question. Mimi wananiita Kapteni Mush, Joakim Mush, nilikuwa na Neema Kayugwa. Hadi wakati mwingine, ni hayo tu. Bye bye.